Kwa hiyo tunatokea aya ya 24 ya Suratu Nisaa, ambapo bado tunataamali maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu, juu ya swala zima la ndoa, baada ya kuzungumzia habari ya mayatima na mirathi, tupo kwenye ndoa na bado tutaendelea kuwa nayo hii, na pengine wiki ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala baadaye zitakuwa zinaingia aya kwa mujibu wa mpangilio wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii ya 24, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaelezea wale wanawake waliokuwa haramu kuwaoa kwa sababu za kuzaliwa na waliokuwa haramu kuwaoa kwa sababu ya ndoa zilizofanyika, aidha wewe muoaji au muolewaji au baba ya muoaji, na pia walio haramu kuwaoa kwa sababu ya kunyonya kama tulivyoeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anatuelezea aina ya mwisho waliokuwa kuwaoa, tuliokuwa hatufai kuwaoa, lakini pia na ruhusa ya wanaofaa kuwaoa, na pia ruhusa kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kuoa kupewa option ya kuoa mbadala, badala ya wanawake waliokuwa huru kuoa wanawake waliokuwa watumwa katika waumini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wal muhsanatu minan nisa'i, na ni haramu, wal muhsanatu, na ni haramu kuwaoa walioolewa minan nisa'i, katika wanawake. Wanawake walio katika ndoa ni haramu kuwaoa. Wal muhsanatu, na walio katika ndoa, minan nisa'i, katika wanawake, nao ni haramu kuwaoa. Illa ma malakati aimanukum, ila wale ambao mmewamiliki kwa mikono yenu ya kuume, hata kama watakuwa wameolewa huko walikotoka. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea watumwa ambao mmewamiliki kwa njia ya mateka, sio watumwa mliowamiliki kwa kuwanunua au mliopewa. Maanake unaweza ukamnunua mtumwa lakini ni mke wa mtu, kwa hiyo unakuwa ni haramu wewe kumuoa, pamoja na kwamba ni mtumwa wako, unakuwa huruhusiwi kumuoa, yani huruhusiwi wewe kumuoa, na wala huruhusiwi pia, maanake huruhusiwi kumuoa, kumwacha huru ukamuoa, na vile vile huruhusiwi kumfanya suria, yani kumfanya mke. Lakini takapokuwa mmewateka wanawake, teka watu, na hii kadhia ilitokea baina ya vita vya Hunaini na vita ambayo ilikuwa imejitokeza pale, kwamba wale mtakaowateka wanawake katika vita, pamoja na kwamba huko walikuwa wana waume wameolewa na waume zao ambao ni makafiri, basi muda wa kuwa ninyi mmewateka, mmeshawaingiza katika himaya yenu, basi mnaruhusiwa wao kustarehe nao kwa sheria ambayo iliyokuwepo, na baada ya istibrai, baada ya kupumzika, yani kukaa istibrai ya bihaidhatin, kwa hedhi moja, na wale wanaokaa kwenye wanaoingia kwa mwezi wasiokuwa katika hedhi wanakuwa kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo mnaruhusiwa wao kupumzika nao. Ndio hawa illa ma malakat aymanukum. Malakat aymanukum, hawa ni wale ambao waliokuwa wameolewa katika wanawaume zao makafiri, lakini ninyi mmewateka katika vita, katika sheria, katika vita baina ya makafiri na Waislamu, mkawateka wao, basi mkawapata muda wa kuwa mmeshawapata katika ngawira zenu zile, wao wakawa ni watumwa wenu, basi mnaruhusiwa wao kustarehe nao muda wa kuwa istibrai imefanyika. Kwa hiyo illa ma malakat aymanukum kitab Allahi alaikum, hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu, ni faradhi ya Mwenyezi Mungu, ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab Allahi alaikum, Ni maelekezo yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kufanya hivyo. Huko tangu aya tulizoanza kuzisoma huko nyuma waliokuwa haramu kuwaoa mpaka hapa ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnatakiwa kufuata na kusikiliza. Kwa hiyo msiwaoe hao ambao mliokuwa mmekatazwa kuwaoa katika aya ambazo tulizotangulia kuzisoma na aya hii vile vile. Kitaballahi hadha faradallahu alaikum, maelekezo ya Allah, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Lakini wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa ninyi kuwaoa wanawake wasiokuwa hao tuliowataja. Ma waraa dhalikum, uhilla lakum nikahu ma siwahunna, kuwaoa wale wanawake ambao si katika orodha hizi, si waliowekwa katika orodha hizi. Tumeweza kuzungumza wala tankihu ma nakaha abaukum, hurrimat alaykum ummahatukum, na mwisho ikaja wal muhsanatu minan nisai. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema kitaballahi alaykum, sheria ya Mwenyezi Mungu juu yenu ya kuwakataza kuoa hao tuliowataja. Lakini baada ya hapo Allah akasema wa uhilla lakum, na mmehalalishiwa kwenu ma waraa dhalikum, wale waliokuwa nje ya hao tuliokuwa tumewataja. Antabtaghu, kuwatafuta, antabtaghu, kuwatafuta na kuwaoa, biamwalikum, kwa mali zenu, kwa kutoa mahari zenu, yani mali zenu, manake mahari ni mali. Kwa hiyo antabtaghu biamwalikum, kwa kuwatafuteni waliokuwa nje ya hao, muwaoe kwa mali zenu. Fanyeni hivyo muhsininan, fanyeni hivyo kuwatafuta huko kwa hizo mali zenu, muhsininan, hali ya kutaka kuwaoa. Muhsinina yani mutazawijina ghaira zanin, hali ya kutaka kuwaoa, sio mnatumia mali zenu mnatafuta wanawake kwa ajili ya kwamba mna pesa tu, kwa hiyo mnawapa pesa mkawachukua tu. Muhsinina, kwa ajili ya kuwaoa, ghaira musafihina, si kwa kufanya nao zinaa. Famastamta'tum bihi minhunna, wale ambao mtakuwa mmewaoa. Famastamta'tum, wale mtakaokuwa mmewaoa, bihi, kwa hizo mali zenu, minhunna, miongoni mwa hao wanawake mliohalalishiwa kuwaoa, basi faatuhunna ujurahunna, wapeni mahari zao, faridhatan, hali ya kuwa ni faradhi, kama ilivyokuwa kule kwamba waatu nisaa sadukatihinna nihla, basi amekuwa faridhatan, hali ya kuwa ni faradhi kwenu ninyi. Kwa hiyo wale ambao mliokuwa mmewaoa, famastamta'tum, mliowaoa, bimaana taladhatum, mmepumzika nao, mmeruhusika kuweza kustarehe nao, basi kwa kule kuwaoa, faatuhunna ujurahunna, wapeni malipo yao, yani wapeni mahari zao, faridhatan, hali ya kuwa ni faradhi iliyopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kuwapa hiyo mahari, baada ya kuwa mahari lazima ijulikane, itoke. Wala junaha alaikum, wala hakuna makosa kwenu ninyi, fima taradhaitum bihi, kwa kile mtakachoridhiana baina ya mume na mke. Shakubaliana mahari milioni 10, milioni 50, milioni 5, laki ngapi, kiasi chochote mlichokubaliana, basi baada ya kutoa ile mahari fa in tibna lakum, kama ilivyokuja kule mwanzo katika aya. Sasa hapa pia fima taradhaitum bi, mtakachoridhiana kwamba labda bi harusi akakubali yeye kupunguza katika zile mahari alizokuwa ametaka umpe, basi hakuna tatizo. Lakini pia mume akaamua kumuongezea katika ile mahari waliokubaliana akampa zaidi, basi pia nayo si tatizo vile vile. Chukua kiti chako. Fima taradhaitum bihi min ba'di alfaridha, baada ya ile faradhi, yani faradhi ya ile mahari ile. Kwa hiyo mwanamke akaamua kupunguza mlichokubaliana, kama 500,000, kama milioni 5, kama ngapi, kiasi chochote au kitu chochote mlichokubaliana. Kwa hiyo kikatoka, mkatoa nusu au katoa yote, alafu yeye mwanamke akaamua akakupa katika ile mahari uliyompa, uzingushie au muendeshe vyovyote, ala kulli hali, lakini taradhaitum bihi, mmekubaliana kwa ufupi, basi hakuna ubaya jambo hilo, lakini mahari lazima itoke, ijulikane. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mjuzi tena mwenye hikima katika mambo yake. Kwa hiyo sheria hizi anazowekea anawekea kwa utaratibu maalumu. Hata kama ninyi hikima ya jambo hilo hamuijui, basi mna wajibu wa kutekeleza sheria hiyo iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman lam yastati minkum, na yule ambaye, waman, na yeyote ambaye kwamba lam yastati, Asiyeweza, minkum, miongoni mwenu, katika ninyi wanaume, taulan, asiyekuwa na uwezo wa mali, an yankiha almuhsanati, wa kupata mahari ya kumuoa mwanamke muhsanati awa ahrarin, wasiokuwa watumwa. Maanake mahari zao ni kubwa. Mahari ya mwanamke pengine utakuta milioni 10, na wewe huna uwezo wa milioni 10 na unataka kuoa, milioni 5, hata kama milioni 1, hata kama 100,000, lakini uwezo wako mdogo, huna uwezo taulan, huna uwezo wa kimali wa kupata mahari, an yanki almusanati, wa kuwaoa wanawake walio huru, yani wasiokuwa watumwa, almuuminati, waliokuwa waumini, basi mnaruhusiwa kuwaoa. Famimma malakat aimanukum, mnaruhusiwa kuwaoa wale ambao wanaomilikiwa na mikono yenu ya kuume, min fatayatikum, katika wajakazi wenu, lakini almuuminati, hawa wajakazi lazima wawe almuuminati, waliokuwa waumini. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikati, kumuoa mwanamke mjakazi ambaye ni muumini ni bora zaidi kuliko kumuoa mwanamke ambaye sio Muislamu, ambaye ni sio mshirikina, sio Muislamu, ni bora zaidi ukaoa mtumwa. Na kwa nini imekuja sheria kuoa mtumwa pale mtu atakaposhindwa? Kwa sababu unapooa mtumwa yule, kwanza mtoto yule anayezaliwa anakuwa ni mtumwa. Kwa hiyo wewe unakuwa sehemu ya kizazi chako kinaenda kwenye utumwa. Kwa hiyo si sawa sawa kufanya jambo hilo. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa ameshindwa kwa uwezo taulan, kwa sababu huwezi kuoa na mtu kwamba hana uwezo wa kuoa, ndio maana hawezi mtu kuoa asiyepata masurufu, unakwenda kuoa wanawake kwa mahari kubwa zimekuwa hivi, hapo si saizi yako, atafute sehemu nyingine. Kwa hiyo man lam yastati minkum, yule asiyeweza miongoni mwenu, taulan, asiyekuwa na uwezo wa kimali wa kuweza kuoa, an yanki almusanati, wanawake waliokuwa waungwana, kwa lugha ya kwetu tuseme waungwana bimaana ahrari, wale wasiokuwa watumwa, almuuminati, waumini, basi famimma malakat aymanukum, mnaruhusiwa kuwaoa wale ambao mnawamiliki kwa mikono yenu ya kuume, min fatayatikum, katika wajakazi wenu, almuuminati, waliokuwa wajakazi tena waumini. Sasa waumini ala dhahiri, vile ambavyo wanavyoonekana, lakini wallahu a'lam biimanikum, Mwenyezi Mungu ndo anajua imani zenu. Maanake anaweza kuwa yeye kwa muonekano imani anadhihirisha, lakini pengine ni mnafiki, lakini muda wa kuwa anaonekana ala dhahiriha mu'min, basi hakuna ubaya muda wa kuwa hamna uwezo wa kupata mahari za kuoa hao wanawake waliokuwa ahrari. Ba'dhukum min ba'dhi, wote ninyi ni wanadamu tu. Innakum jamia banu adama wa min nafsin wahida. Hiyo mambo ya utumwa na nini ni kwa sababu tu ndo hizo zilizokuwa zimejitokeza, lakini ba'dhukum min ba'dhi, ninyi kwa ninyi tu, wote ninyi ni wanadamu tu. Kwa hiyo fala ibratu bifadli al-imani la bifadli al-asabi wal insabi, kwa kuzingatia imani na si kwa kuzingatia ukoo au hadhi ya mtu. Kwa hiyo fankihuhunna, waoweni hao biidhni ahlihinna, kwa ruhusa ya wamiliki wao, wale wanaowamiliki. Maanake pamoja na mtumwa lazima uozeshwe, sio unajichukulia tu kwa sababu ni mtumwa, lazima muwaoe biidhni ahlihinna, kwa idhini, yani kwa ruhusa, kwa uwalaa wa wale mawali wao ambao wanakuwa wale ni wale mabwana zao wanaowamiliki. Tena sio mnawaoa tunajichukulia kwa sababu ni watumwa na mmeambiwa kwamba hamna uwezo, kwa hiyo mjichukulie tu. Waatuhunna ujurahunna, na wapeni mahari zao bil maarufi, kwa wema. Kwa hiyo wapeni mahari zao. Sasa mahari zao zitakuwa ni ndogo ukilinganisha na mahari za kuwapa wale waliokuwa ahrari, wale wanawake waliokuwa waungwana ambao sio watumwa. Kwa hiyo ndio maana ninyi hamna uwezo wa kupata gharama za kuwaoa wanawake hawa wenye uhitaji mkubwa. Basi waoeni hawa ambao mliokuwa watumwa, waliokuwa watumwa wanaomilikiwa, kwa kuwapa mahari zao, lakini pia kwa ruhusa ya mabwana zao wale wanaowamiliki. Kwa hiyo kimsingi, pamoja na kwamba ruhusa ya kuwaoa baada ya kuwa sheria imetoka ya ruhusa hiyo, basi mnatakiwa kuwaoa biidhni ahlihinna, kwa idhini ya, kama tulivyozungumza, Kwa idhini ya watu mawalii wao. Kuna mtu mmoja anashindwa kuingia hapa kidogo, ndo najaribu kumtumia linki hii. Waatuhunna ujurahunna bilma'ruf, wapeni mahari zao kwa wema, sio muda wa kuwa ni watumwa basi mkajichagulia tu mahari kitu ambacho si bora. Wapeni kitu kilichokuwa bora vile vile. Idfa'u tiba nafsi, mahari yenye iliyokuwa mzuri. Sasa hao watumwa mnawaoa muhsanatin, muwaoe kwa ajili ya kuwaoa. Ruhusa hiyo imetoka muhsanatin, kwa ajili ya kuwaoa, ghaira musafihatin, sio kwa ajili ya kufanya nao zinaa. Na musafihati ni zinaa ile mu'lan inayojulikana. Sasa hivi tunaweza tukasema maana hivi zote mbili ndio hivyo hivyo tu. Wala mutakhidhati aqdani, wala msiwafanye vinyumba. Maana vinyumba ni mtu kuwa anafanya zinaa na mwanamke, lakini wanajua wao tu ile zinaa yao wanayoifanya yule mwanamume na yule mwanamke, ndio hii akhdani. Musafihati ni zinaa ambayo inafanya watu mtaani wote wanajua kwamba huyu anatembea na fulani, kwamba huyu anazini na fulani, ndio musafihati. Kwa hiyo sheria imekuja kwamba hao wanawake wajakazi kuwaoa, muwaoe ghaira musafihati, msifanye nao zinaa bidhahiri, wala mutakhidhati akhdani, wala msifanye nao zinaa kwa siri, bimaana msiwaweke vinyumba. Si lugha ya kinyumba kama inaeleweka, maana kwetu kule inatumika kinyumba. Fa idha usinna, mkiwaoa hao wajakazi kwa taratibu hizo, fa in ataina bifahishatin, wakifanya machafu ya zinaa ambayo yanahitaji hadi, basi fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati, ni juu yao wao hukumu yao nusu ya adhabu ya wale wanawake waliokuwa waungwana. Na mwanamke mtumwa hana hadi ya rajmu, wanawake watumwa hawana hadi ya rajmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kwamba anasema, ya ayuha nnasu aqimu ala arqaikum alhudud, wasimamisheni watumwa wale watumwa hukumu zenu. Man asana minhum, hukumu zile zinazotakiwa kusimamishiwa za zinaa. Man asana minhum wa man lam yusan, yule aliyewahi kuolewa na asiyewahi kuolewa, wote hukumu yao ni kuwasimamishia hadi ya bakora ambayo ni nusu ya bakora ya mwanamke muungwana. Na hii kwa sababu Sayyidina Ali anasema fa inna amata rasulillahi, mjakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zanati, alizini, fa amarani, akaniamrisha mimi Rasulullah Mtume sallallahu alaihi wasallam, an uqima alayhi alhaddi, nimsimamishie hadi ya mijeledi. Kwa hiyo nikawa nataka kumtandika ile mijeledi 50, fa ataituha, nikawa nimeenda kutaka kusimamisha ile hadi, fa idha hiya hadithu hadi nifsai, kumbe amejifungua hivi karibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikaogopa kumsimamishia ile hadi, nikaja kwa Mtume kumwelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi ahsant, umefanyia wema vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mwanamke mtumwa au mtumwa yote asimamishiwi hadi ile ya kupigwa mawe ya rajimu, hata kama akiwa ameoa au akiwa ameolewa, yeye mtumwa anasimamishiwa hadi ya kupigwa nusu ya adhabu ya mwanamke muungwana. Ndio fa alaihinna nisfu ma ala musanati min aladhabi, kwa sababu rajimu maana yake hakuna nusu ya kumuua mtu. Sasa sheria hii ya kuwaoa watumwa kwa sababu mbili. Ya kwanza, man lam yastati' minkum tawlan, asiyekuwa na kuweza kupata mali ya kuweza kuoa wanawake harari. Lakini sababu ya pili, liman khashiya al'anata minkum, yule atakayekuwa anaogopa zinaa, maana yake anajiona yeye hayuko vizuri, hana uwezo wa kuhimili kuyazilia matamanio yake. Sasa mambo ya ndoa anayahitaji, lakini uwezo hana. Mambo ya ndoa anahitaji, lakini uwezo hana wa kupata mahari za wale wanawake. Ndio hivyo tena, anataka mahari kubwa, uwezo ule wa kuzipata zile hana, na yeye hana uwezo wa kuvumilia haya mambo. Kwa hiyo afanyeje sasa? Basi aoe katika waliokuwa wajakazi. Sasa kipindi chetu hiki itakuwaje? Hakuna maana yake wajakazi wa kuoa kwa nusu, yani kwa mahari ya chini.
Itakuwaje? Basi itabidi kufanyia kazi sheria, maelekezo mengine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya maashara shabab man istata'a minkum alba'at falyatazawwaj faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Kwa hiyo yule ambaye kwa sasa hivi hatuna wajakazi wa kuwaoa kwa bei ya chini ukilinganisha na vile ambavyo wahalali, kwa hiyo basi itabidi kufunga. Dhalika, sheria hiyo ya kuwaoa watumwa, liman khashiya al'anata minkum, kwa yule anayeogopa zinaa miongoni mwenu. Lakini wa antasbiru, kuvumilia asioe mtumwa, khairul lakum, ni bora zaidi. Kwa nini kuvumilia ni bora? Kwa sababu unapoenda kuoa mtumwa, mtoto atakayezaliwa naye anakuwa mtumwa. Pamoja na wewe ni kwamba uko huru, ukimuoa mtumwa basi mtoto atakayezaliwa anakuwa ni mtumwa. Kwa hiyo basi kwa hali hiyo, antasbiru khairul lakum, kuvumilia ni bora kwenu ninyi. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehi tena ni mwingi wa rehema juu yenu. Dhu fadlin wasi'a. Yuridu Allah, haya yote maelekezo kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala kutuelekeza habari za mayatima, mirathi, tumeingia kwenye ndoa. Yuridu Allahu, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, liyubayyina lakum, awabainishie kwenu ninyi. Yuridu Allahu an yufassila lakum shara'i'a dinakum wa masaliha umurakum, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala awabainishie sheria ya dini yake mnayotakiwa kuitekeleza na yale yaliyokuwa na maslahi kwenu ninyi. Wayahdiyakum sunana, na anakusudia kuwaongoza katika mwenendo alladhina min qablikum, wa wale waliokuwa kabla yenu ninyi, minan nabiyina washuhadai wassalihina, katika mitume, mashahidi wema waliokuwa katika mfumo uliokuwa bora ambao wao wameenda katika mfumo wa namna hiyo. Kwa hiyo yuridu Allahu kuwawekea maelekezo haya, kutoa maelekezo haya Allah mpaka mkakatazwa msiwaoe wale waliokuwa wamewaoa baba zenu. Tokea Abu Qais mtoto wake alipofariki, Abu Qais mtoto wake alienda kumposa aliokuwa mke wa baba yake. Kateremka aya, miongoni mwa sababu za kuteremka aya hizi, siwaoe mama zenu, siwaoe dada zenu, siwaoe watoto wa dada zenu, siwaoe watoto wa kaka zenu, siwaoe mama zenu wa kunyonya, dada zenu wa kunyonya, wala msiwaoe watoto wa wake zenu, wala msiwaoe wake wa watoto wenu. Hayo yote Allah anakusudia liyubayyina lakum, anataka kuwabainishia, kuwawekea njia ya sawasawa kwa mambo yenye maslahi kwenu ninyi. Wayahdiyakum, na ili awaongoze sunana alladhina min qablikum, mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu ninyi. Wayatuba alaikum, ay yakbalu taubatukum, akubali toba yenu, fi maftaratumuhu min alithmi wal maarim, katika yale ambayo mliyofanya katika makosa, kwamba mnajua sheria ya Mwenyezi Mungu ni hii, ikatokea kwa bahati mbaya mtu kafanya kosa, basi Mwenyezi Mungu aweze kumfutia makosa, kuweza kumsamehe kwa kumwomba msamaha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimu, ni mjuzi tena hakimu, ni mwenye hikma katika mambo yake anayofanya kwa hikma ya hali ya juu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuridu an yatuba alaikum, anakusudia, anaweka haya yote kukubali toba zenu. Anasisitiza Allah subhanahu wa ta'ala, yuridu taubatal abdi liyatuba alayhi, yuko tayari Mwenyezi Mungu kuipokea toba ya mja wake aliyekuwa mwenye kutubia. Lakini wa yuridu alladhina, wanataka wale ambao kwamba yattabiuna shahawati, wanaofuata matamanio yao kama hivyo ya zinaa na nini, antamilu, mpinde mpinde maila na adhima, kupinda kulikokuwa kukubwa kwa kuyafanya yale yaliyokuwa machafu. Wao wanatamani tu kwamba wao hawajali kufuata sheria, wao wanataka watu watoke katika nje. Yuridu alfajrat atba'u shaitani an ta'dilu anil haqq ila albatili, kwamba muache haki, watu waache haki wafuate batili, na watu wote wawe sawa sawa. Natamani watu waovu na waliokuwa wema nao pia wawe wazinifu kama walivyokuwa wao wazinifu. Wanatamani watu walevi na watu wema nao wawe walevi kama walivyokuwa wao walevi, ili iwe akiko wapi kwamba sote watu tunalewa tu sote. Mtu leo kakamatwa huku kinyume na mke wa mtu, leo na huku kakamatwa mke wa mtu. Watu wakukufuatilia tu, ustazi kakamatwa wapi leo? Yuridu, wanakusudia wao Antamilu alladhina yattabi'una shahawati, wale wanaofuata matamanio yao tu ya zinaa, ya ulevi na ya machafu, basi wanatamani antamilu, na ninyi mukunje mupinde kama walivyopinda wao, mailan adhima, kule kupinda kulikokuwa kukubwa. Sasa Mwenyezi Mungu amewekea sheria hizi zote hizi, ikiwepo kuwaoa hao watumwa. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, anataka Mwenyezi Mungu, anakusudia Mwenyezi Mungu kuwafanyia wepesi kwenu ninyi, kwa sababu wa khuliqal insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu kuwa ni dhaifu. Ajiza an mukhalifati hawai, ni vigumu kuweza kwenda kinyume na matashi yake ya kimaumbile kama hivyo. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, basi na aoe watumwa katika taratibu hizo zilizoelekezwa. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimama kidogo kuelezea habari za ndoa. Amesimama kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea habari za ndoa. Amekuja katika mlango wa muamala. Tuzisome hizi aya mbili, tuzisome hizi aya ili tena tuje kutokea tena katika arrijalu qawwamuna ala nisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la taakulu amwalakum, msile mali zenu, bainakum, kati zenu, yani msile mali za wenzenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la taakulu amwalakum, msile mali za wenzenu zisizokuwa zenu, bil batil, kwa batil, kwa njia isiyokuwa ya haki. Hapa inaingia wizi. Shekhe anasema wizi, alkhiyanati, khiana, alghasabi, kupora, unyang'anyi, wariba, riba, alkamari na kamari na mengine yote ambayo kujichukulia mali bila njia iliyokuwa ya sawa sawa. Hata kamari pia ni kuchukua mali za watu kwa njia isiyokuwa ya sawa sawa. Wizi hivyo hivyo, khiana, alghasabu, kupora, unyang'anyi, utapeli na kadhalika. Shekhe yote ameelezea hapo. Wa huwa kullu tariqin, nayo ni kila njia, lam tabi'u sharia, njia ambayo sheria haijairuhusu njia hiyo, basi njia hiyo ni kula mali za watu kwa njia isiyokuwa ya sheria. Illa an takuna tijaratan, ila ikiwa ni kwa njia ya biashara, antaradhin, kwa ridhaa yenu, baina yenu, minkum, miongoni mwenu mnafanya biashara, sio mtu unamtapeli akuuzie kitu unatumia njia, unatumia hadaa ukipata kitu cha mwenzio, antaradhi. Maanake biashara si lazima uwe mfanya biashara rasmi. Unaweza ukawa mtu una mwenzio ana simu ana hivi, kwa hiyo ukatengeneza hadaa wewe ili uipate ile simu ya mwenzio, labda umeiona mpya modern ndio imeingia, ukatengeneza mazingira sio ya mikopo na hivi na hivi, mwisho ukajichukulia ile mali ya mwenzio kwa njia hiyo, sio sawa sawa. Biashara kwa ridhaa baina ya mnunuzi na muuzaji, hapo sio tatizo. Lakini pia wala taktulu anfusakum, pia swala zima la mauaji, kuuana ninyi kwa ninyi kwa sababu yoyote ile ambayo sio ya kisheria. Maanake mauaji ya kisheria yapo taratibu, kama vile mtu kama hivyo akufanyiwa rajimu, aliyoua na yeye auawe. Kwa hiyo wala taktulu anfusakum la yasfiku ba'dukum damu ba'd, asimwage baadhi yenu kumwaga damu za wenzenu. Inna Allah, haki ya Mwenyezi Mungu, kana amekuwa bikum, kwenu ninyi, rahima, amekuwa ni mpole mwenye huruma kwenu ninyi. Waman, na yoyote yule, yafal dhalika, atakayefanya hayo, udwanan, kwa uadui, akachukua mali ya mwenzie kwa njia ya haramu, maanake kwa njia isiyo ya biashara, na hivyo akafanya kwa njia ya uadui. Sasa akachukua hiyo kwa njia ya uadui, udwanan wa dhulma, na njia ya dhulma, akajichukulia kwa njia isiyokuwa ya haki, basi mtu huyo fasaufa nuslihi nara, wallahi tutamuingiza katika moto. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi kabisa. Hapa duniani mtu unaweza ukamzidi kete, ukamzidi maarifa, ukaenda ukaweka wanasheria mahakamani, ukachukua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, jamani, mimi nina hukumu kwa mujibu mnavyojieleza. Inawezekana mmoja wenu akawa alhanu, ni fasaha zaidi wa kujieleza, nikampa haki kwa mujibu wa maana. Mtu inawezekana hawezi kujieleza, mali ni ya kwake, anaishia analia tu, analia tu, anasikitika, mali yake inaondoka. Unaona yule afasa anaambia, unaona analia tu, anahitaji huruma, analialia tu, anahitaji huruma. Hakuna huruma hapa ya kuliwa bana, hii sio haki yake. Wewe unapanga hoja kuchukua mali ambayo sio yako, mwenzio anashindwa kujieleza, anashindwa kujitetea, anaishia kulia tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nitampa mtu ambaye haki sio kwa yake, atambue anashika kaa la moto.
Basi na alikubali, alipokea hilo kwa kufanya wingi au aliache. Kwa hiyo ufasaha wa kujieleza ukaipata haki ambayo sio yako, sio ndo ushindi hapa duniani. Utashinda hapa duniani, lakini tambua kule Allah anasema alaysa Allahu biahkamil hakimina. Allah anakusubiri kule. Wewe utaipata, utaweka wanasheria au mwenyewe ni fasaha au hivi, utakuwa na mipango ya kuweza kuipata japo haki sio yako. Unachukua mali ya watu kwa dhulma na uadui, umeweka vielelezo vya bandia ili uchukue mali ambayo sio yako. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuchoma tu, na jambo hilo ni jepesi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mkijiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, nukaffiru ankum sayiatikum, tutawafutia makosa yenu madogo madogo hata bila kufanya istighfari. Wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutawaingiza sehemu iliyokuwa mzuri. Alkabairu, makosa makubwa mengi tu mashuhuri yale yanaitwa itanibu sab'ul mubikati, lakini yapo mengi sana wanachuoni wameeleza. Lakini makosa ambayo yamekuja kwa makemeo, makosa yote yalikuwa na hadi, yalikuwa na hukumu, na makosa yote ambayo yamekuja kwa njia kwa kemeo kali kabisa katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume zilizokuwa sahihi sallallahu alaihi wasallama, basi hiyo inakuwa ni katika kabairi. Kwa hiyo yule ambaye atakayejiepusha na madhambi makubwa, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumsamehe makosa madogo madogo tu ya hapa na pale ambayo yanayojitokeza baina yetu mara kwa mara. Allah anasema pia akiendelea kusisitiza katika kuchunga mali za watu, anasema wala tatamannau, msihusudu, wala tatamanna, wala msivihusudu, ma faddala Allahu, vile alivyofadhilisha Mwenyezi Mungu bihi, kwa vitu hivyo, ba'dhakum ala ba'dhi, akawafadhilisha wengine juu ya wengine. Yani mwenzio ana hiki, we huna, msivihusudu vile, msivitamani vile vya wenzenu, vikawaondoka mvipate ninyi. Usitamani nafasi ya mwenzio, usiitamani mali ya mwenzio, usihusudu mali ya mwenzio. Lirijali nasibu mimma iktasab, wanaume wana nafasi yao, wana fungu lao katika kile walichohangaika. Jishughulishe wewe na yako, kisha muombe Mungu akuruzuku. Usikitamani cha mwenzio. Sio unamwona mwenzio ana gari na wewe unatamani, gari ile bwana ingekuwa yangu bwana. Yule akuelekea kabisa kutumia ile gari, unafanya mipango ili ipate wewe umdhulumu au utapeli au vyovyote vile, au imuondoke vile na hivi na hivi. Hiyo sio wewe, chakarika kivyako. Lirijali nasibu mimma iktasabu, hangaika kivyako ili upate kile ambacho kilichoandaliwa kwako wewe. Walinisai, na pia wanawake wanayo nasibu, wana fungu lao, mimma iktasabna, kile walichohangaika kukitafuta. Hangaika, tafuta wewe mwenyewe, wewe mwanamume tafuta wewe mwenyewe, na wewe mwanamke usitamani cha mwenzio, usitamani kile cha mwenzio kimuondoke, usikihusudu cha mwenzio. Chakarika wewe kivyako, wewe perform wewe mwenyewe katika nafasi yako, usitamani mwenzio aondolewe ukachukue wewe nafasi ile, labda mwenyekiti sijui mtu manager na nini, unatamani aondolewe yeye ili nafasi ile uichukue wewe. Fanya kivyako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukishafanya hivyo anasema wasalullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Hangaika huku na kule, sio una husudu kumhusudu mwenzio kila ukicha unapanga mbinu tu, unatengeneza zengwe ili mwenzio aondoke, unatengeneza zengwe ili mali ya mwenzio iondoke. Sivyo hivyo, shughulika wewe kivyako, hangaika wewe kivyako, alafu muombe Mungu akupe katika hivyo ambavyo unavyohangaika. Inna Allah, kama Mwenyezi Mungu kana amekuwa bikulli shay'in, kwa kila kitu, aliman, ni mjuzi. Tumalizie aya hii, walikullin, kila mmoja wenu, ja'alna, tumeweka mawalia, tumeweka mawali, wasimamizi, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wasimamizi wa kurithi kile kilichoachwa na wazee na jamaa wa karibu. Kila mmoja wenu ana watu wa kumrithi. Hawa mawali ya bimaana al-asabat, wale maaswaba, basi wao ndo wanaostahiki. Aya hii imekuja kwa kipengele cha mbele kitakachokuja sehemu ya hii aya imekuja kukifuta kile, kwa sababu huko nyuma ilikuwa watu wanarithiana kwa mtu anatengeneza ule udugu ule wa makubaliano. Kwa hiyo anasema huyu atarithi kitu hiki. Hii ndio ilikuwa pale Madina, ilikuwa namna hiyo kwa riwaya iliyosimuliwa na Imam al-Bukhari rahimahullahu, kwamba ilikuwa mtu anasema wewe nakaa basi utarithi, si jamaa yake, lakini kwa vile walivyokaa tu basi anaweka wewe utarithi hiki, utarithi hiki.
Mwenyezi Mungu akaleta hii walikulli ja'alna mawalia mimma taraka alwalidani wal aqrab, katika mawarithi wanaostahiki wale ambao tumewaorodhesha huko nyuma. Walladhina aqadat ayman, imekuja aya hii kufuta hii walladhina aqadat aymanukum, wale ambao mmeingia nao mkataba kwa viapo, faatuhum nasibahum, wapeni fungu lao. Huko nyuma walikuwa wanastahiki kupewa fungu lao lile ambalo umemwapizia kwamba huyu mimi ni ndugu yangu wa hiari na hivi na hivi, kwa hiyo yeye atapata kitu hiki, yeye atapata kitu hiki, yeye atapata kitu hiki. Kwa hiyo hii ndo anasema nusikhat, imefutwa kwa aya hii walikulli ja'alna mawalia. Hiki kipengele kilichofutwa walikulli ja'alna mawalia imefuta kipengele gani? Alladhina aqadat aymanukum faatu, ambayo mwanzo ilikuwa ni lazima watu lile fungu ambalo mtu umesema huyu ndugu yangu wa hiari atapata kitu hiki, ilikuwa utaratibu lazima utekelezwe. Inna Allah, kama Mwenyezi Mungu kana amekuwa ala kulli shay'in shahida, juu ya kila kitu ni shahidi. Kwa hiyo nafikiri tufike hapa kwa leo. Mimi nisimame hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nirudishe kwa Sheikh Saidi maswali au mchango kwa ujumla.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Suleiman, jazakallahu khair kwa darasa ya leo na nyingine zilizopita. Nadhani kuna swala ambalo limeulizwa hapo, labda sijui tuanze kulijibu hilo wakati watu wanajipanga kuuliza mengine.
Inakuwaje hukumu ya kuzini ikiwa haijafanyika na ukafanya toba bila kufanya hukumu yako? Naam, mtu ambaye atakuwa amefanya kosa lolote linalostahiki hadi, basi wewe Mwenyezi Mungu akakustiri, basi wewe ijipinde kuleta istighfari kwa nchi kama zetu hizi, basi ni toba hiyo inakubaliwa, haina matatizo yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kuwa umejipinda kufanya istighfar. Na zipo baadhi ya athari kama sikosei au riwaya zinazoonyesha kwamba mtu yule ambaye kwamba kafanya kosa kwenda kutaka kusimamishiwa hadi, kusema kwamba basi si ungejipinda tu wewe mwenyewe ukakaa muda wa Mwenyezi Mungu amekustiri, basi kaa na wewe ujistiri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi. Kwa hiyo kosa lolote mtu atakalolifanya linalostahiki hadi, ambapo hadi haikusimamishwa kwa sababu zozote zile, alafu akatubia Mwenyezi Mungu kwa kosa lile, Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe. Mwenyezi Mungu anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa sababu gani? Innahu huwal ghafurur rahim, ni sifa yake Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe tena mwenye kurehemu. Kwa hiyo hakuna tatizo juu ya toba bila kusimamishiwa hadi.
Sheikh Saidi Salim, umenyosha mkono, endelea tafadhali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Shekhe, nipata kidogo swali langu mimi linaungana na swali ambalo limetoka
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Sheikh Saidi, bora ungeandika labda.
kuulizwa
Sheikh Saidi Salum, naona network kwako nadhani na matatizo.
hapo punde. Ipo katika jamii yetu tabia na baadhi.
Nilikuwa hatumsikii vizuri, mimi simsikii vizuri kwa kweli.
Sheikh Saidi Salim, naomba tu uliza swala kwa kuandika. Okay, basi anaandika. Mwenye swali mwingine tafadhali.
Inshallah.
Sheikh Suleimani,
Naam Sheikh.
kidogo naomba mimi ufafanuzi kidogo. Umetaja mambo ya kuoa watumwa kuwa anyway sasa hivi hayapo, ni swala la maarifa tu. Inakuwaje unaoa mtumwa na saba inatoka kwa baba, lakini akizaliwa mtoto anakuwa mtumwa tena? Hii imekaakaje?
Wallahu alam. Wallahu alam. Yani Sheria labda nifanyie homework kuangalia kulikoni hapa, lakini sheria ndio iko namna hiyo kwamba ukimuoa mwanamke ambaye ni mtumwa, basi mtoto atakayezaliwa anakuwa mtumwa, mtoto anakuwa mtumwa. Kwa hiyo ndio maana ikawa haitakiwi hivyo, kwa sababu maana yake anamilikiwa na yule anayemmiliki yule mama yake. Sasa kwa nini imekwenda katika mfumo huo? Labda tuzidi kuperuzi zaidi katika vitabu vya kifikihi, wanachuoni tuone wameelezeaje inshallah.
Kwa hiyo hata kama ameshaolewa anaendelea kuwa mtumwa hivyo hivyo.
Akiwa sasa mpaka aachwe huru, utumwa unaondoka kwa kuachwa huru au kwa kujikomboa yeye mwenyewe, ndio utumwa unaondoka.
Kwa hiyo Sheikh Suleiman, mimi naweza nikawa nimeshaoa mke wangu, lakini wewe ndio unamiliki, unasema yule ana mtumwa wangu kule.
Kwa hiyo ni mtumwa iko namna, na wapo waliolewa namna hiyo. Na yule sasa akiachwa huru, yule mwanamke anakuwa na hiari, kama kadhia ya Bibi Barira ambaye alinunuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Barira kuna hukumu tatu za dini zimepatikana kwake yeye, mojawapo ni ile kuhiarishwa. Bibi Barira alikuwa ni mtumwa, wale watu wake wakamwambia ukileta wakia 9 tutakuacha huru wewe, kwa sababu alikuwa anamsaidia kazi Bibi Aisha. Akaja kwa Bibi Aisha radhiallahu anha akamwelezea Bibi Aisha, akamwambia basi mimi nitakusaidia, lakini ule kwamba mimi ndo nimekuacha huru, yani ule ubwana kwamba mimi ndo ninakuwa almu'tika, sio wao, uwe kwangu mimi. Wale walivyopelekewa ile habari wakakataa, lakini Mtume salama akaja kutoa maelezo kwamba alwalau liman atak, wala unakwenda kwa yule aliyeacha huru, na hawa nyinyi hamjamwacha huru, ninyi mmemuuza tu. Kwa hiyo wala utakwenda kwa Bibi Aisha. Kwa Bibi Aisha akamnunua, akawa analipa zile wakia kila moja wakia moja katika kwa kila mwaka wakia moja, akawa yule bibi ameachika huru. Alivyoachika huru akahiarishwa, kwa sababu alikuwa ana mume ameolewa akiwa mtumwa, akahiarishwa aendelee na mumewe yule mtumwa ambaye mumewe pia alikuwa mtumwa, aendelee na mumewe yule au aachike, atafute mume mwingine. Yeye Bibi Barira akachagua aachike aolewe na mume mwingine. Kwa hiyo anakuwa na uhuru pale atakapokuwa ameachwa huru, atakuwa na uhuru wa kuchagua aendelee kuwa na mume yule au atafute mume mwingine.
Ngwana.
Wallahu a'lam.
Sheikh Saidi ameuliza ile swali lake hapo.
Naam. Ili huyo alisema swali la last week kama silikumbuki ni sijui ni nani? Okay. Bi Zaituni. Na kipengele kuna watu wanazini kisha wanakuja kuoana, je, ndoa yao ipo nafasi gani? Maana mfano kwa ibadhi wa wana ndoa ya watu waliokuwa wamefanya zinaa, watu wamefanya zinaa kwanza alafu wakaja kuoana, ndoa ala ahli sunna wal jamaa haina tatizo. Haina tatizo muda ambapo inatakiwa ipatikane istibrai ya yule mwanamke ajitenge kwa muda wa hedhi moja, alafu ndio ile ndoa ifungwe. Sheria hiyo wanachuoni wameelezea kwenye vitabu vya fiqh, watu waliozini alafu kuoana wao wakakubali kuoana, wanachuoni wameelezea wameifafanua vizuri ile aya azani kwamba haihusiani hapo, au wameielezea vizuri. Kwa hiyo hiyo haina tatizo. Swali la Bizaituni la wiki iliyopita kama sikosea, ilikuwa linauliza juu ya zinaa ipi inayosimamishiwa hadi. Zinaa inayosimamishiwa hadi ni ile zinaa kwa maana ya kujamiiana, sio zinaa kwamba ni kweli imekuja maelezo jicho linazini, mkono unazini, mguu unazini, lakini vyote vinazini, watasaddaqu biha farja, kwamba itakaposadikisha na utupu basi pale ndipo hukumu ya zinaa inaposimama. Kwa hiyo zinaa, mtu anasimamishiwa hadi ya zinaa. Ndio maana ushahidi wanatakiwa wale mashahidi wanne walioshuhudia jambo la zinaa, jambo la kuingiliana linafanyika baina ya wale wanaozini wale wawili. Kwa hiyo zinaa haisimamishi, na wala haisimamishi zinaa kwa ushahidi wa kimazingira. Zinaa haisimamishi kwa ushahidi wa kimazingira. Ushahidi unaotakiwa lazima ni ushahidi wa kushuhudia tukio. Ndio maana yule sahaba alivyoona uzito kwamba ya Rasulullah, mimi nimemkuta mke wangu anafanya zinaa, nikatafute mashahidi wanne tena.
Kwa hiyo hii si sawa sawa. Kwa hiyo zinaa ni ile ambayo ya jambo lililokuwa zinaa ya kujamiana kabisa. Ama katika swala la Sheikh Saidi, mtu aliyezini na mke wa mtu, mtu aliyezini na mke wa mtu, je, toba yake inakuwaje? Aende kumwomba radhi yule mume? Hii hapa unatafuta majanga zaidi hapa. Huwezi wewe kwenda kuzini na mke wa mtu au mwanamke kazini na mume wa mtu akaenda kumwomba radhi. Hapa kitu cha kufanya wewe ni kuomba istighfari na kumwombea dua yule muhusika kama nilivyozungumza, ili yale mema yako atakavyokuja kuchukuliwa yawe mengi. Lakini swala zima la kwenda wewe kwamba bwana, mimi nimetembea na mkeo bwana, unavyoniona hivi, hakuna taratibu, hilo jambo linakuwa ni zito kabisa kuweza kuvumilika au kuna nini. Lakini kimsingi toba, weomba istighfari na juti ya yale makosa yako. Swala la kwenda kumkabili mtu unaweza ukaangalia, ukiona unaweza kumkabili, haya, unaweza ukajaribu bahati yako, lakini kimsingi ni kwamba lazima ufuate kuangalia maslahi ya hiyo kitu unachotaka kufanya. Ukiona kwamba kwa kweli jambo hili pamoja na mimi niko katika ari ya kufanya toba na nahitaji nisamehewe, lakini nataka ni huyu muhusika mwenyewe niliyomfanyia hili jambo aweze kunisamehe. Sasa inabidi uangalie, usome mazingira kwamba jambo hilo linawezekana kweli, litawezekana, au ndo utafufua kwamba utazidi kuzidisha chuki ile baina yenu. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kuangalia. Bizaituni tunasema zinaa, kwa maana ya zinaa ni lazima kujamiana, hiyo imefanyika jambo la kujamiana, sio tu watu wamesimama au wamekaa au wamefanya hivi. Sheria iliyokuja kusimamishiwa hadi ya zinaa ni lazima jambo la zinaa liwe limefanyika. Wallahu a'lam.
Naona hatuoni mkono mwingine, kwa maana tumefahamu.
Alhamdulillah, si haba.
Basi Sheikh Suleiman, saa 8:30 hii tu labda
Nadhani inatosha kwa leo.
kwa leo.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, wiki ijayo tunaweza tukakutana tukasoma kwa ufupi tu, alafu ala kuli hali tujitahidi hizi siku 10 tuzitumie vizuri kufanya ibada mbalimbali na kujiepusha na yote yaliyokuwa makatazo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin.